Hapa ndo Vikindu Honda hapa. Unaona hapo? Hapa ndo Vikindu Honda. Sasa kutokea hapa kwenye hii nguzo ya umeme mpaka kwenye site ni kama nguzo tatu tu. Na hii ndo stendi ya Vikindu Honda yenyewe ambayo ndo naizungumzia. Kwa hiyo ukifika na pikipiki utakuja unashukia maeneo haya. Unaona bodaboda hizo tutokea Vikindu, unaweza kaona mwenyewe hapo palivyo. Magenge yapo, na ni sehemu ambayo ni mji ambao unakuwa, yani ndo kwanza unaanza mji mpya. Umeme uwapo. Sasa kutokea hapo kwenye nguzo ya umeme mpaka kwenye site takriban ni nguzo tatu tu. Na kama unatembea labda kutokea hapa stendi mpaka kwenye ile site pale ni dakika moja tu au dakika moja na nusu. Yaani ni pafupi sana yani. Nafikiri nitakuonyesha kwenye video nyingine, nitakuonyesha kutokea hapa mpaka kwenye site nitatumia dakika ngapi. Unaona eh? Kwa hiyo yote ni ya Vikindu Honda hiyo. Eneo liko hiyo. Unaona Vikindu Honda hiyo? Hiyo Vikindu Honda hiyo. Viwanja kama tunavyowaambia kwamba kuna viwanja vya 700,000 vimebaki vichache sana. Na pia kuna viwanja vya milioni, milioni moja na laki mbili. Bei rahisi tu, ambapo unaweza kutanguliza 500,000 kwa viwanja vya milioni moja, hiyo hela nyingine ukapewa ndani ya miezi mitatu imalizie kidogo kidogo, bila stress, bila riba, bila dhamana. Eneo kama hivyo linajengeka. Na kutokea hapa mpaka stendi ya Vikindu ni kilomita 3 na pointi kadhaa. Na nauli ya bodaboda kutokea hapa ni shilingi 2000. 2000 tu. Nafikiri kama maendeleo yakija kufunguka vizuri, hiyo nauli huwa zinapungua. Kama zitaingia bajaji, zitaingia daladala na nini. Wewe kama unataka kununua kiwanja usitarget kwamba leo kama leo. Ukitarget leo kama leo, basi viwanja sasa unatakiwa ukanunue Kariakoo au ukanunue Manzese, ukanunue Mbagala, ukanunue sijui Temeke au ukanunue wapi Magomeni kama vipo. Ila kwa mtu ambaye una target miaka 5 ijayo au miaka 3 ijayo, ni vizuri ukaja kuwekeza hapa katika haya maeneo. Unaona eh? Wenzenu washakuja hapo, na usidhani kama hao ni wenyeji, yani ni watu wageni, wengine ni Wachaga hapa, Wanyakyusa, Wapare, yani wako humo yani. Wenyeji wenyewe washauza maeneo yao, washakimbia huko pembeni huko. Kote kumejengeka huko. Safi kabisa, hewa yake ni yani ni hewa fulani hivi ya upepo, yani safi kabisa, upepo mtamu kabisa yani. Unaona huko hakuna ile moshi moshi sio nini, hewa nzito, joto. Huko ni yani safi kabisa, kama vile uko wapi yani, uko beach.